Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zuchu.
Yep.
Zuchu hapa naona bwana ameweza kujibizana na mashabiki baada ya shabiki mmoja hivi ambaye ushabiki anajiita Mwasiti Idi, anajiita Mwasiti Idi. Yeye bwana amekuja na kumwambia kwamba Zuchu bwana, umeishiwa sana mwana, kwa sababu asivyo naimba matusi tu, sikupendi kinoma.
Kwamba sasa zamani ulikuwa unaimba mziki mzuri, watu wanakuambia kuanzia kwenye ngoma yake ya kwanza mpaka nyumba ndogo. Kwa nyumba ndogo ndo ile ya juzi kati hapo kwamba ulikuwa unafanya vizuri sana. Anayemiliki nini bwana yake si mara nyumba ndogo nini, sasa unaimba unaimbwaje? Lakini wakamwambia nyimbo zote zile zilikuwa ziko safi, nyimbo zilikuwa ni nzuri, lakini sasa hivi kwenye kuanzia Yara watu wakaambia umebadilika sana, unaanza kuimba vitu ambavyo sio vizuri, haviendani na wewe Zuchu ambaye ulikuwa na mstaarabu nini. Sasa ndo mziki, wanaangalia soko sasa wanataka nini. Kwamba tukienda kwenye show wanaovaibika ni watu gani, na unajikuta wewe unaenda kusikiliza kwenye show endagi. Unajua kuna watu wa kusikiliza na kwenye show. Kuna watu ambao sisi unakuta ni mpenzi wa kusikiliza tu mziki, lakini kwenye show hauendi. Yaani waga ni kusikiliza tu nyumbani, kwenye gari nini, kwenye mashow huendi. Kwenye mashow ndio pia kuna watu ambao wanapenda nyimbo za vibe, unajua zile nyimbo za zile ambazo unazochukulia kwamba hii sio nyimbo, lakini kwenye show ndio unakutana na vibe sana. Watu oyo, unajua zile. Kwa hiyo Zuchu anaangalia soko linataka nini na sio watu mnataka nini.
Hapa bwana, baada ya huyu Mwasiti Idi kuwa amesema hivyo, Zuchu akaja akasema akinipenda mama inatosha.
Inatosha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Zuchu, na wewe bwana umezidi matusi, afu uwe na kauli nzuri kwa mashabiki zako. Unajionaje kwanza chefu? Au hizo makeup unazozipaka ndo zinakutia wazimu na hivyo vihelo ulivyo nazo? Anasema sura mbaya, mi ndo sikupendi kabisa.
Unaona hapo yani, kwa sababu huenda hizo comment zisingetokea endapo Zuchu angekausha, angekaa kimya. Lakini sasa hivi inaonekana kama mtu fulani ambaye unaringa, una kiburi, unajikuta sivyo una vipesa, unaanza kujibu watu kwa sababu unajikuta kwanza Zuchu kuona amejibizana na shabiki huwa mimi ndo ni mara chache kwanza huwa anajibizana na wale labda kina Juma Lokole, wakina Juma Lokole, wakina nini nini, lakini ni bora kavunga tu sema, kwa sababu kama vitu vingine kwa anavivungia, watu walikuwa wanamwambia unatoka na unatembea Diamond utabebeshwa mimba, ilikuwa anakausha.
Labda imemkela hii.
Lakini sasa hivi kitu cha hivi kuambiwa hivyo unakausha tu, sema okay, acha ipite hivi.
Umejaa saa kwamba kabisa Zuchu kabisa mamangu, akikupenda mama yako inatosha. Binadamu wana maneno sana, usiwasikilize watakuumiza. Kwa sababu kwamba Zuchu, sisi tunakupenda mno Zuchu, achana nao washamba hao, sisi tunakupenda sana.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwasitie, au umesema ukweli kabisa, na ukweli umweka mtu huru, uko sawa kabisa, ndo maana nzuri ya mashabiki. Kwa sababu kwamba Zuchu, kama mama yako anatosha, mwambie akaview nyimbo zako YouTube peke yake. Anasema mnadharau sana mashabiki zenu nyie. Huyu hapa mwingine akaja akasema Mwasitie, we si bora unampenda. Yaani mimi silipendi kabisa li Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu mimi napenda nakupendaga sana. Anasema fanya kile chenye unafanya. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mwasitie, wivu utakuja kukuua na kisabengo chako. Mwambie ana kwamba mwambie anayekupiga picha au anasafisha kwanza kamera ili tukuone vizuri hilo lisura lako.
Mwasiti.
Sasa kwamba Mwasiti ya hata mimi ni shabiki yake sana Zuchu. Tatizo sijui nini aisee. Yaani andiki asivyo andiki kama zamani, kuanzia wana mpaka nyumba ndogo. Anasema alitisha sana. Lakini Yala pamoja na hii kitu mpya hapana aisee. Anasema hapana, yani inawezekana inaweza kumpelekea kukosa tuzo, na wakati alipata mashabiki wengi, yani alikuja kama queen, lakini sasa hivi hata sina wa kumfananisha naye. Anasema kwa sababu anapuyanga sana. Please Zuchu, rudi kama zamani, usilewe umaarufu.
Okay. Kwa naambia kwa na
Kwa huu wimbo wa mapiano huu kuna kitu kidogo ambacho sikitaji kwa jina, kikisimama jua kinataka sijui nini nini.
Kanyama sijui kwa
Kwa maana yake watu wengi hawajaupenda.
Yaani kwanza ni kionjo afu hujauelewa. Unajua hapo ndo unaweza ukapiga chini hata wimbo.
Hamna, sio kwamba watu wote hawajauelewa, ila tu kuna baadhi wanasema kwamba sijui matusi sijui nini, lakini kuna watu wengine wanaelewa kwa sababu sasa hivi wasanii wengi wanaimba hivyo.
Ya wachache. Okay. Manyimbo ya aina hiyo, lakini sasa pia unakuta hawa wachache wanakuta wana ushawishi mkubwa sana. Na kwamba sasa naimba matusi kuanzia kwenye Yala. Unajua Yala mimi ndio nianza kuona maneno walianza kusema kwamba jamani, Zuchu amebadilika kabisa, anaweza kuimba matusi, si alikuwa mtu, sio mtu wa hivi. Tena na hii hapa hata anaweza kuongea hivyo.
Ni soko.
Soko linataka nini? Yeye anafanya kulingana na soko linataka nini, na sio lakini soko ndo watu hawa, au soko ni soko lenyewe ni nini?
Soko la watu wengi ndio wangesema hawa ni watu wachache, lakini soko la watu wengi wanataka nyimbo za hivyo. Umeongeza kwamba we love you mama, yani tunakupenda hadi tunakupenda tena. Achana na huyo kisabengo, kwa sababu ukisema hivyo kwamba matusi sijui nini, basi Diamond angekuwa ameshafulia long time, kwa sababu yeye ndo anaimbaga sasa mambo vibaya,
So, matusi ya labda ya mwanaume na wa kike ndo maana wanamwataki sana huyu, lakini Mondi tushaga nitakuwa na stara kidogo, labda ndo maana hakunaga mtu wa hivyo.
kwamba wa kike kidogo awe na stara kidogo.
Labda mbona ka Rosalie kanaimbaga sana yale kale ka Rosalie ndo kanaimbaga nana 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 nya.
Si hip hop ile ngumu. Lakini hata Nandy pia anaimba matusi.
Na pia siku hizi sema ndio hivyo wanageuza waandishi wa siku hizi ndio wako hivyo, yani mtu anaamua nikiongea hivi nitakuwa namaanisha hivi, wataelewa hivyo hivyo mbele ya safari. Lakini kuna wale watu wanapenda muziki wako lakini hawapendi hayo mambo ambayo sio mazuri, kwa wanakuwa wanajisikia vibaya na kuwaridhisha wote kwamba huyu afurahi
Jamani nani zamani Zuchu nilikuwa namuona mashabiki wake walikuwa ni watoto sana. Sasa sivyo wataimba nyimbo hizi hizi.
watoto
So unaona wale watoto walikuwa wanaibuka ibuka wale, sijui katoto kanaimba nyimbo za Zuchu, kanaimba wana mpaka kanimaliza sijui na nini.
yeah. Wana, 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 wana. Walikuwa vidogo.
Wazazi asivyoweka mbali na watoto.
Na sasa hivi Zuchu anakupigia ngoma mapiano moja hatari, kwa hiyo utajua hujui, hilo umeshajulishwa.
Umeingia saa kwamba Mwasitie, kwani wewe ndo umemfikisha hapo alipo? Wewe ndo unamwandikiaga nyimbo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Zuchu usipanic bwana, ni ushauri mzuri sana kwa sababu watu wanakupenda. Wewe ndo queen bwana. Imba nyimbo international, unapunguza mashabiki. Unapunguza mashabiki.
Badilisha system yeah, kwamba kuna baadhi ya mashabiki watajitoa kwa sababu ya hicho kitu ambacho umekifanya. Kuna watu pia wanafurahia. Kwa hiyo wanachotaka watu ni kwamba ubalance kila sehemu, huyu uwaguse hawa, waguse hawa. Ni kazi kuweza kumridhisha kila mwanadamu. Kwa hiyo sometimes inabidi usikilize moyo wako unataka nini, unataka kufanya nini. As long as unapata kitu chochote kupitia kwenye ile kazi ambayo unaifanya na unaamini kwamba mimi nikifanya hivi kuna mashabiki watafurahia, basi fanya.